Kabla sijazungumzia sifa, huwa mara nyingi ndugu zangu wana Kinyerezi mnaweza mkanielewa kwa machache. Kinyerezi hapa niliwahi kuja, kuna malalamiko ya barabara, kuna malalamiko ya maji. Malalamiko haya yote na hasa barabara yamesababishwa sana pia na mvua nyingi ambazo zimenyesha, lakini pamoja pia na mipango mingineyo ya kimaendeleo inayoendelea. Inawezekana sisi kama wanadamu tukawa ni watu wa kuchukia kwa haraka kwamba labda serikali imetutupa, serikali imetutupa. Lakini kiukweli kabisa ni kwamba serikali haijawatupa. Ukiangalia katika mipango mingi mizuri, nilikuja hapa siku moja, bahati mbaya mvua ikatutatiza. Kuna tenki la maji linajengwa pale Pugu ambalo litakuwa na lita milioni 9, lita za ujazo hizo, na linajengwa kwa bilioni 36. Tayari ujenzi umeshaanza. Baada ya tenki lile kukamilika, maji yatakuja mpaka Kinyerezi kwa gravity, kwa sababu lile limepelekwa juu. Kwa hiyo kwenye masuala ya maji, nina uhakika baada ya muda mfupi tutapata suluhisho la kudumu. Ubaya wa maendeleo huwa huwezi kufanya mambo yote kwa pamoja. Na juzi mahali nimesema kwamba ni rahisi sana kulaumu, rahisi sana kulaumu, lakini watu nikawauliza, kama nyumba ya kupanga ina karaha, halafu unaona bora ukajenga nyumba yako na unajenga kweli nyumba yako, ujue sio kila kitu chenye karaha unaweza kukijenga. Hili naomba mnielewe vizuri sana. Kama nyumba ya kupanga ni karaha na unasema mimi nimejikomboa na nyumba za kupanga kwa kujenga ya kwangu, usijidanganye kwamba kila chenye karaha utajenga. Umeme ukisumbua hautaujenga wako, labda nunua sola. Madaraja makubwa kikatika utajenga, utasubiri msaada wa serikali kwa kodi zetu. Maji yakisumbua sana sana utachimba kisima. Hospitali isipotoa huduma nzuri huwezi kujitibu nyumbani. Mtu akifariki huwezi kuwa na chumba kimoja chenye mochwari kwako. Kuna vitu lazima vitahitaji nguvu ya serikali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliahidi wakurugenzi wote nchini kwamba kwa wale wakuu wa wilaya na wakurugenzi watakaokusanya makusanyo zaidi ya target, atawapa vibali maalum vya matumizi ya fedha yanayozidi kwa ajili ya service kwa watu. Hivi ninavyoongea mimi mkuu wa mkoa nimepokea barua kutoka kwenye ofisi ya Mheshimiwa Rais ikinielekeza kwamba katika mkoa mzima wa Dar es Salaam wilaya au halmashauri ambayo sasa imekwisha zidi ni Ilala. Na katika mapendekezo hayo ikanitaka tukae na mkuu wa wilaya na mkurugenzi waeleze vipaumbele vyao. Hivi ninavyoeleza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na kasi nzuri ya makusanyo na uratibu mzuri wa fedha unaofanywa na mkuu wa wilaya ya Ilala na mkurugenzi wa Ilala ndugu yetu Satura, ametoa kibali cha matumizi ya bilioni 21 zitakazojenga hospitali tatu za bilioni 77. Yaani jimbo la Ukonga moja, jimbo la Segerea moja na jimbo la Ilala moja. Sasa hivi ndugu zangu, tunachokifanya ni nini? Ilala kabla sisi wote hatujafika walikuwa wanakusanya bilioni 80, bilioni kadhaa, lakini mwaka huu tutakwenda zaidi ya bilioni 100, karibu kugonga kwenye karibu bilioni 120.
Kwa hiyo fedha hizi ninavyozungumza leo tayari zimekwisha hamishwa kwenye akaunti ya mfuko mkuu wa halmashauri kwenda kwenye vituo vya afya shikizi ambako ndiko magorofa hayo yatajengwa. Zimeshahamishwa bilioni 15, yaani bilioni 55 kwenda kwenye majimbo matatu. Naomba mwapigie makofi sana mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya wa Ilala kwa sababu kibali hiki kimetolewa kwa ufanisi wa kazi nzuri. Lakini jana pamoja na mkutano mkuu wa wilaya tuliachana, mimi nilikwenda pale JKCI, lakini sherehe ndogo sana iliyofanyika Serena Hotel. Pale kuna kitu gani? Mkiingia hospitali mtaona kuna mavifaa yale yanayotumika kwenye ICU, nadhani mnayafahamu yale. Mimi yale mavifaa nikiyaona tu pressure huwa inafika 615. Halafu moyo unasimama kabisa. Sasa baada ya kugundua hayo, JKCI kwa kushirikiana na serikali ya India ambako Mheshimiwa Rais alifanya ziara ya India, kimekuja kifaa maalum kinaitwa Doze, ambayo hiyo inaitwa Home Care Service, ni Smart Cardiac Service, ambayo kunakuwa kuna kifaa kinawekwa chini ya godoro, halafu kinachukua taarifa zote za mgonjwa, pressure, oxygen, sijui kitu gani, kinatuma wale madaktari wanakuwa wanakumonita wewe ukiwa nyumbani. Na kifaa hicho kwa Afrika ni Tanzania peke yake, na duniani kote ni nchi tatu. Na kwa duniani kote ni nchi tatu, ni Tanzania, ni pale India, na wamefunga baadhi ya hospitali kule Marekani. Kifaa hicho ni gharama sana. Na leo pia nilikaa na madaktari wa moyo, wanasema katika hospitali zote ambazo tutazijenga na hasa hizi kubwa tatu, wakurugenzi wetu na madaktari wa JKCI, kwa kuwa sasa kuna ongezeko kubwa la magonjwa ya moyo kubwa, wanasema kila hospitali tuweke service, chumba maalum kwa maelekezo ya madaktari wale, ambapo wao watafanya kazi ya kuwaleta hao madaktari. Lakini la mwisho, leo Mheshimiwa Rais atafanya ziara Korea. Watu wanaongea Mheshimiwa Rais. Sikilizeni wape siri moja. Hospitali ya Muhimbili karibu yote, muda sio mrefu, mimi sio msemaji, wanakusudia kuibomoa yote na kuijenga upya kwa si chini ya bilioni 560. Na hiyo itafanyika kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania chini ya Dr. Samia na serikali ya Korea. Sasa watu wanajiuliza, anakwenda Korea kufanya nini? Amekwenda Ufaransa kufanya nini? Ni kwa ajili ya maendeleo haya ya Watanzania wa hapa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla wake. Sasa jambo langu la mwisho kwenye hospitali hii, tumeona vituo vya afya vingi, lakini kituo cha afya hiki kimeanza kuweka mashine tena kwa fedha za mapato ya ndani. Naomba niwaeleze ndugu zangu wana Kinyerezi, miezi michache na miaka michache ya nyuma hapa, watu kugawana mabilioni mamilioni walikuwa wanaona raha tu, na hata pale jiji kuna kesi ya upotevu na ubadhirifu wa chini ya bilioni 8, na wale watu ambao walifanya hivyo walikamatwa karibu wote. Leo mkiona wakurugenzi wanakusanya mapato yanakuja na flow kwa wananchi, hiyo ndiyo maana ya tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu, kuchagua viongozi wenye hofu wanaoweza kulinda rasilimali za watu. Mkichagua madiwani wabadhirifu watawasumbua madaktari.
Mwisho services zitakuwa nzuri, mwisho ni kilio kwa Watanzania, na mwisho watakichukia chama kilichomlea kiongozi huyo, na mwisho watamchukia rais. Hakutakuwa kuna utawala mzuri. Hiyo ndiyo maana kuna mnyororo mpana kati ya mwenyekiti wa ngazi ya chini kuja madiwani, kuja ngazi za viongozi wa ngazi nyingine za juu, ili muunganiko huo uwe na tiba kwa Watanzania na sio kuwa vurugu kwa Watanzania.
Kinyerezi hoye!
Oye!
Kinyerezi safi!
Safi!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Dr. Mohamed Mang'una, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miundombinu hii ambayo kwa kweli mimi naweza nikaisema kama ni state of the art. Imejengwa kwa weledi mkubwa sana. Vifaa vilivyopo hapa ni kama unaweza ukasema upo kwenye level ya hospitali. Watumishi tumeona wapo wana motivation ya kutosha. La msingi kubwa kwetu sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lilobaki ni kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, na hasa hasa eneo la customer care, kumhudumia mgonjwa vizuri ili akitoka hapa awe yuko salama. Huo ndo mzigo ambao umebaki kwetu sisi watendaji, na mimi kwa niaba yao niseme kwamba tutatekeleza na tunamshukuru sana mama. Lakini pia tunakushukuru wewe, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yake yote kwa uongozi imara, namna mnavyotupa maelekezo, na sisi kama watendaji tunaahidi kwamba tutatekeleza vilivyo kabisa. Asante sana.